24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
FM 90.1 ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Mm. Ndio.
Leo wanafunzi ndo wanaanza kukosea kosea mwaka.
Ah, unajua
Leo kuna watu wamekatakata sana mwaka leo.
alafu unajua shule zimepishana kufunguliwa. Kuna waliofungua wiki iliyoisha, alafu kuna waliofungua leo.
Ni form 1 nao. Kidato cha kwanza waliwahi mapema kabisa.
Eh.
Kwa sekondari kidato cha kwanza unajua njuka wanawahi mapema
Eh. Kwa hiyo wamepishana pishana hapo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wameshazoea mwaka sasa hivi.
Na kuna wale ambao huwa wanajipangia siku zao. Kwa mfano kama mnafungua tarehe 13, yeye anafungua anakuambia wache kwanza wadogo wadogo wafungue tarehe 13.
Ehe. Mm.
Sisi tutafungua Jumatatu ijayo.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Wizara huwa ina kalenda yake, ila sisi ambao tunajifahamu wale manani sio kama ndio
Yeah.
Mm.
tunamaliza maliza wale wakina LOI wale, huwa tunajipangia kama unavyosema na kwamba
Mbali na kujipangia, unajua kuna ile dhana ambayo imejengeka kwamba wakati wa kufungua shule hata sisi tulikuwaga nayo hiyo. Yaani ni utukutu ambao hauna maana.
siku za kwanza za kufagia fagia
Hauna maana kabisa.
Eti siku ya kwanza kufungua shule leo tutaenda kufanya usafi, sisi tutaenda kufanya hichi. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti na zamani.
Tofauti saa kweli kweli, ipo ya kweli.
Zamani hiyo kitu kweli ilikuwepo. Lakini kwa sasa hivi unashangaa wanafunzi wanafungua na darasani wanaingia na wanafundishwa kama kawaida. Sasa wewe mtoto wako wewe mdanganyi umwambie kwamba eti wewe baki utaenda kufanya usafi, unakuta tayari kashaachwa.
Kwa ni siku usafi
Alafu hamna kitu kibaya kama vile upitwe na somo ambalo mwalimu kafundisha. Unajua yule ambaye atakijua kukuelekeza wewe hataweza kuelekeza kama mwalimu
Kama
Kama mwalimu
alivyo.
mwalimu
Ehe.
anavyoelewa kweli,
alivyoelekeza.
Kwa hiyo unakuta hata test ikitoka au assignment yote ikitoka, unakuta yule mwanafunzi anakosea, maanake tayari amesharudi nyuma kielimu.
kweli.
Na walimu wao wanapiga kwenye mshono. Siku za mwanzo mwanzo zile za kufungua shule wanatoa nondo zao zile zote ambazo ziko uvunguni zile ndo wanazitoa.
Ehe. Eh. Na
So wanakuwa na wana uchu na wao.
Wow.
mbali na uchu wamekuja wana nguvu.
Ndio
Wana energy ya kutosha.
Umenielewa?
kauchu kenyewe kale muda mrefu amekarikizo naye na
Ehe. Maanake unakuta wanafika na wao wanatamani likizo basi iishe, wameshazoea. Unajua hasa ukiwa una kipaji, yani niseme karama yako, kila mmoja na karama yake.
Kalama.
Ni sawa sawa labda na sisi tulivyokuwa tumeenda likizo, asema nimemisi kutangaza.
Lakini watu wapo wengine wanachukia shule inapofunguliwa. Unafahamu hilo jambo?
Eh.
Wapo wanaochukia shule inapofunguliwa.
Sasa hiyo sio karama yake. Eh, kweli mwalimu anayechukia shule kufunguliwa unakuta kwamba ile yani ameenda ile apate fedha, sio kwamba ile kazi inatoka ndani ya moyo wake.
Au mwanafunzi labda. Au mwanafunzi labda
Kwa upande wa mwanafunzi ni utukutu.
Okay.
Huo ni utukutu, na ukimfuatilia sana utakuta hata zile siku za Jumamosi anaambiwa kwamba bwana, leo tutaenda kusoma somo fulani, tutumie huu muda kujikumbushia labda hichi na hichi. Unashangaa ile Jumamosi aende shule kwa sababu tu ni ule utukutu upo kichwani, alafu matokeo yanakuja kutoka vibaya.
Yeah. Yeah.
Na sisi baadhi ya wazazi tumekuwa kwamba tunawashinikiza pia watoto wetu, labda nenda shambani, na
kuna
Ne.
sasa hivi kipindi cha kupalilia mahindi.
Yaani mtoto unamwambia kabisa shule zimefungua, najua saizi masomo bado bado mpaka wiki ijayo.
Twende ukapalilie mahindi.
Wewe saidia kwanza kazi za nyumbani.
palilia palilia hivyo.
Palilia mahindi.
Sasa hapo unamrudisha mtoto nyuma. Yaani wazazi tusiwe chanzo cha
Yeah.
Unajua
kuweza kuwarudisha watoto nyuma, ni kuwashinikiza soma. Umempeleka mtoto wako shule, msisitize aendelee kusoma na sio kumwambia wewe baki bwana, leo mtaenda kufanya usafi, hamna mtakachofundishwa, baki baki utaenda kesho.
Kipimo kikubwa cha elimu au mafanikio ya elimu katika watoto wako, angalia katika ukoo wenu nani ana elimu kubwa. Alafu jitahidi mwanao awe ana elimu kubwa kumshinda yule.
Vos FM.